Tusiangalie hizi nguvu nguvu tulizo nazo hizi, sijui nimejenga nyumbani, unaenda benki unashangaa eti una milioni 500, sijui una bilioni 1, milioni hivyo vyote vitafika wakati fulani havitakuwa chochote kwako. Hata vitakuja wakati mwingine watakuletea hata juisi, soda, vyakula, baba kula, mama kula. Juzi nilikwenda yes, kuna familia fulani, yes, kijiji fulani, Jumanne nienda kijiji fulani karibu na Manyoni. Sasa nikakuta bibi mzee amelala, kuna zizi la ng'ombe hapo, hapo amelala kwenye majani kwenye kikona kule. Nikasema yule ni mtu au nini? Nikasogea hivi, tuko na mtoto wake mfugaji, mtoto wake ana ng'ombe kweli. Nikasema yule nani bwana? Akasema yule mama. Nikasema kweli? Akasema eh. Nikasema tu tumsalimie. Akasema atakufahamu. Nikasema twende nimuone. Yaani amemwita, akasema yaani huyu tunamtoa, tunamleta hapa anapumzika kwenye kivuli hapa, sijui amesogeaje sogeaje mpaka kwenye majani, tunamuingiza ndani. Haongei. Akasema haongei, hata chakula chenyewe kwani vijiko vichache tu. Amekwisha. Sasa na miaka mingapi? Zaidi ya 100. Sema zaidi ya 100. Sasa wewe fikiri mimi, yaani yule mzee mwenyewe nilikuwa naongea naye na zaidi ya miaka 70. Anasema fikiri mimi ni mtoto wake wa 4. Unategemea huyo ana miaka mingapi huyo? Tumsifu Yesu Kristo. Anasema lakini unapotuona hizi ng'ombe hizi, ale baba na ming'ombe. Sasa unapotuona hizi ng'ombe hizi zote tulipewa na yeye. Tulipewa na yeye. Amin. Yaani itafika siku hata chakula huwezi kula. Kwa hiyo ndio maana tumtegemee Mungu, na ndio maana anaweka na ole. Ole ile ni zile kuangalia, kuna njia mbili tu, njia ya ole, njia ya heri. Njia ya heri ni tumaini la Mungu. Njia ya ole ni tumaini la maisha tulio nayo na maulimwengu na mali na vitu na akili tulizo nazo, tunazitegemea hizo. Naomba tujitahidi kumtumainia Mungu na kumtumainia Mungu vile tunavyochacharika navyo tuviweke katika usimamizi wa Mungu. Tusiache nafasi ya Mungu. Jumapili kanisani kasali. Asubuhi unaamka unaenda kazini, sali. Unapoanza kazi, sali. Una watoto waombee. Jumuiani nenda. Fungu la 10 lipa. Sadaka toa. Yaani chochote kile kinachomhusu Mungu fanya. Tena fanya kadiri ya uwezo wako ambao Mwenyezi Mungu amekuangazia. Mambo hayo yatakuwekea uitwe heri maskini wa roho. Hata kama watu watafanya nini, watakusukuma pale, watafanya nini, lakini kama una nguvu ile ya Mungu, nguvu ya giza haiwezi kushinda. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya yamesemwa na Padri Gideon Msigala katika mahubiri yake ya Jumapili ya 6 ya mwaka C wa liturujia ya Kanisa katika kanisa la Bikira Maria Imakulata, parokia Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Februari 16, 2025.
Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kuwatupa nje na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahiweni siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kupata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana.
Pia alisisitiza kuwa katika maisha binadamu inafika kipindi anakata tamaa, huku kila kona anasongwa, lakini tujitahidi katika yote hayo, tumaini letu liwe kwa Mungu na si kwingine kokote kule. Awali Padri Msigala alianza kupuliza mbiu yake ya mgambo ya mahubiri ya Dominika hii akisema kuwa swala la waamini kuchelewa ibada za misa sio jambo zuri, na ndiyo maana kanisa liliweka utaratibu wa misa zaidi ya moja katika Dominika na sikukuu zote za kanisa. Hivyo basi, kama muumini anashindwa kuwahi ibada ya kwanza, fursa inatolewa katika ibada ya pili.
Tumsifu Yesu Kristo. Sijui ni umbali, ndio mnachelewa jamani, eh? Au umbali au mnachelewa kuamka. Misa ziko mbili kubwa, ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo kama unaona misa ya kwanza kuamka utashindwa, sali kwa utulivu misa ya pili. Sababu wakati nimeingia niliweza kuwahesabu tulikuwa 104 wakati tumeingia, lakini sasa hivi nadhani tuko zaidi ya 200 na sasa unaona karibu zaidi ya nusu wanachelewa. Naomba tujitahidi, na afu mwe mnasisitiza kutangaza, kuwakumbusha kila watu wakati kuwahi, kuwahi. Sawa jamaa, hebu tutengeneze kasha ya kuwahi kanisani, sawa? Kienda hapo mjini hapo, makanisa hapo mjini hapo, yani wale inakuga in time. Padi saa 12:30 yuko altarini na watu walishajaa. Sasa hata Chamwino sio mbali sana na mjini, sawa eh? Nikiangalia umbali wa mjini hapo na hapa, nadhani kanisa lile lile, sio jamani? Sawa, naomba kuanzia wiki ijayo tuwe in time, yani chap chap uko na kanisani, na ili tujitahidi misa ianze saa 12:30 ishe saa 2:30. Sawa jamani?
Maagizo haya ya Padri Msigala kwa waamini wake yanaingizwa katika makala haya ili kuonyesha kuwa swala la uchelewaji katika ibada linaweza kutokea eneo lolote lile, na majibu ni kama alivyoeleza Padri Msigala kuwa kama umeshindwa kuwahi ibada ya kwanza, sali misa ya pili. Misa hii pia iliambatana na nia na maombi kadhaa, na mojawapo ya maombi hayo ni hili:
Utusaidie kuamini kwamba mali ya dunia hii haiwezi kutupatia heri na furaha ya kweli. Ee Bwana,
twakuomba utusikie.
Yesu wangu mpenzi, nakutamani wewe, uje moyoni mwangu, unitie nguvu zako kwa pendo. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo
Wakati haya yakiendelea katika marufaa, altare, mimbali na kuta za kanisa la Bikira Maria Imakulata, parokia Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, hali ya hewa nje ya kanisa hilo ni jua la kadiri, ikizungukwa na mazingira yote ya kijani kibichi. Kutoka katika parokia ya Chamwino Ikulu, barabara ya Robina, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega.
Ewe Yesu mkombozi wangu, shida mwangu nami daima mwako. Nipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shida